Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Nitashikanisha maudhui pamoja na kubariki malaika ambaye Mungu ametubariki naye siku ya leo. Kwa hivyo tuenende kwa pamoja. Bwana asifiwe. Ikifika wakati wa kumwomba mniletee, nitawaambia. Amen. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 27, lakini ningeomba kwamba tuweze kusoma kuanzia mstari wa 21 tuweze kupata chini kabisa ujumbe ambao ningependa asubuhi ya leo kuipata. Ajua ya kwamba ujumbe wangu, the key verse ambayo nitaenda kushikilia napojifunza siku ya leo ni verse ambayo tumefundishwa asubuhi ya leo, Mithali 22 mstari wa 6. Tutasoma tufika hapo, tumaliza hapo. Lakini kwanza tukasome Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 21. And the man Elkanah and all his house went up to offer to the Lord the yearly sacrifice and his vow. But Hannah did not go up, for she said to her husband, I will not go up until the child is weaned, and then I will bring him so that he may appear before the Lord and there remain forever. 23. And Elkanah, her husband, said to her, Do what seems good to you. Wait until you have weaned him. Only the Lord establish his word. So the woman remained and nursed her son until she weaned him. Now when she had weaned him, she took him up with her, with 3 bulls and 1 ephah of flour and a bottle of wine. And she brought him to the house of the Lord in Shiloh, and the child was young. 25. So they killed a bull and brought the child to Eli. Then she said, Oh my Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood by you here praying to the Lord. That is verse 6. But oh my Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood by you here praying to the Lord. 27. For this child I prayed, and the Lord has given me my petition that I asked of him. Therefore I have also dedicated him to the Lord. As long as he lives, he will be dedicated to the Lord. And he worshipped the Lord there. Heavenly Father, once again, I want to thank you because of this afternoon. Thank you, Father, because of the Father you brought us as far as today's service is concerned. I glorify you and worship you, Lord, because you've been with us. And as we share this word, how I praise and I worship you. And I pray that your house will guide us and be with us, Lord, as we share. Thank you for each and every one of us. Thank you, Lord, for the children. Thank you, Lord, for the elderly. Thank you, Lord, for the saints that are in this midst. Father, we want to thank you and worship you as we listen to your word. For in Jesus' name we do pray and believe. Amen. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu mchana wa leo ni train up well. Lea kwa njia ambayo ni nzuri. Train up well. Na hapo ndio ningependa mtu kwa haraka anifungulie Mithali 22. Mnajua tumesoma wakati wa mwalimu, kwa ningependa tusome kwa maana the give us. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya ufunuo huo, kwa maana leo nataka tusemesane jinsi ambavyo maisha ya familia, maisha ya sisi wazazi na watoto inavyo exactly like what you say telling us. So ningependa mtu asomee Mithali 22 mstari wa 6.
Nitasoma. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Amen. Bwana asifiwe. Train up a child in the way that is good, so that when he is grown up, he does not deviate from that right way. Hadithi ambayo tumesoma ni kuhusu mama mmoja ambaye alikuwa mama tasa, ambaye Waswahili wanaita tasa, aliyeishi miaka mingi pamoja na mume wake akiwa mke wa pili katika ndoa ambayo kule alikuwa ameoleka. Mume wake alikuwa na mke mwingine kwa jina Penina, na yeye naye akawa kwa jina Hana. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akawa amefunga uzao wake, kwamba God had closed up his womb, her womb, akawa amefunga uzao wake.
Na ikakaa kwamba jambo hilo likawa limemhuzunisha kabisa mama huyu. Kawa kila asubuhi, kila jioni, kila mchana ni kulia na kumwaga machozi, ni kwa sababu ya kile ambacho alikosa. Unaposoma hadithi yote utapata ya kwamba inafika wakati mume wake ambaye ni Elkana anampembeleza, anamwambia mke wangu, najua kwamba na huzuni, lakini elewa ya kwamba mimi ninakuelewa, ninakuelewa jinsi ambavyo upo, ninakuelewa ya kwamba wewe ni tasa. Lakini ikawa ni chungu kabisa ndani ya mama huyu, kila wakati analia ya kwamba Mungu akaweze kumkumbuka na kumpatia kile ambacho kimetuliza mawazo na kitulize roho yake. Inasema ya kwamba ikafika wakati akawa ameenda ndani ya kanisa asubuhi mapema, akawa anamlilia Mungu. Inasema kwamba akawa ameshindwa. There was a friend of mine jana aliweka kitu kwa status ikaniguza ya kwamba our God answers some prayers that we could not even know how to put them in our lips. Hatuwezi hadi ujumbe hata kuomba aje, but Mungu anajipata amejibu. Haleluya. So nikawa nimekuja kwamba ni kweli. Hana akawa ndani ya kanisa, mkuu ama mkuu wa kiongozi wa mahali pale Eli anaomba, lakini kwake Hana tunasema pia kwamba alikuwa tu anajiongelesha kwa mdomo, yani mdomo tu, lakini maneno haitoki. Hajui aseme nini, hajui ambie nini Mungu, mpaka yu jamaa anamchukua kwamba ni kana kwamba huyu mama ni mlevi ama ni mwenda wazimu. Anamuuliza, umekunywa asubuhi nini wewe? Kwa maana na kuona ukijisemesema hapa hivi, ukijiongelesha maneno ambayo haitoki. Hana kawa amemwambia jambo, nataka upate ujumbe kwambia kwamba kuwa wangu sijalewa wala mimi si mwenda wazimu, bali ninaumwaga moyo wangu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ninaumwaga moyo wangu, ninaumwaga kilio changu kwa aliye hai, ninamwaga matatizo yangu kwa anayesikia. Ona tu, yani leo alikuwa anamkejeli Eli, tuko nawe mahali hapa, lakini shida niliyo nayo hauwezi tatua hata kana kwamba wewe ni kiongozi wangu. Bwana asifiwe. Shida niliyo nayo hauwezi tatua hata kana kwamba wewe ni mkubwa kwangu kwa umri na nini, hauwezi tatua. Yule ambaye ninaambia shida zangu ni aliye mkuu kuliko wewe, hata kuliko yule Bwana ndiyo kwa nyumba yangu. Bwana ananipembeleza nisije nikalia. Bwana ananiambia niko ako sawa nami, lakini kuna kitu ambacho naamini ya kwamba bado ninakikosa kama binadamu. Bwana asifiwe. Eli akamwambia umelewa? Akamwambia sijalewa, ninaumwaga moyo wangu kwake Mwokozi Yesu. Bwana asifiwe. Na ikafika wakati kupitia kwa hiyo mwaga machozi kwake Mungu, Mungu anayesikia kilio cha watu wake, Mungu anayesikia maombi ya watu wake, Mungu anayefunga na kufungua, siku moja akaweza kufungua uzao wa Hana. Bwana asifiwe. Na akaweza kupata mwana. Haleluya. Akaweza kubarikiwa na akapata mwana kwa jina Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kilio chake cha utasa kikawa kimeisha, majina ya utasa yakawa yamebadilika. For information, akaanza kuitwa sasa mama nani? Mama Sam. Bwana asifiwe. Siku hizi niliwaambia kwamba hata jana rafiki yangu, close friend of mine, alikuwa na hiyo kitu. Sijui kama pia nyinyi mwenye mnakijua, inaitwa baby shower. Haleluya. Nyinyi mnajua baby shower? Mnasikiaga tu. Hata mimi nimesikiaga, sijaifanya baby shower. Ni baada ya kwa tumbo mnaletewa sijui zawadi sijui nini, alafu sasa ona nyinyi hamjaijua kumbe maneno. Bwana asifiwe. Wacha niombe ya kwamba kila mtu apate yenye anaweza kupata ili tufanye practical, tufanye baby shower. Mtoto anaombewa baada ya kwa tumbo, analetewa zawadi. Hata jana kuna rafiki yangu hapa tu, jirani yangu hapa, jirani tu kwangu nakaa, alikuwa nayo sherehe jana, wamevaa wote white. Hapa nyinyi pia ni baby shower leo, walikuwa wamevaa white. Bwana asifiwe. Na inakuwa white. Mtu wangu siku moja alienda nikapata amevaa white, kwingine tu rafiki yake tu hapa hapa hapa. Haleluya. Kwani ni white tu.
Give in preparation for the unborn child. Bwana asifiwe. Hana uchungu na kilio kikawa kimefika mwisho. Akawa sasa amepokea kile ambacho alikuwa amepewa. Sitaki niongelee sana kuhusu jinsi ambavyo alikuwa anaomba. Ni kwa maana alikuwa anaomba na alipoomba Mungu alijibu. Bwana asifiwe. Ishara ni kwamba Mungu ukimuomba yeye hujibu. Alimjibu Hana akamuondolea aibu. Penina aliyekuwa anamtusi na kumuita majina yote akawa amenyamaza. Yaani Mungu akasimamisha maadui wake kuendelea kutusi na kumdharau nani? Hana. Bwana asifiwe. Sasa nataka kuongelea Hana baada ya kupata mtoto. Bwana asifiwe. Sasa si Hana ambaye ni tasa, Hana ambaye amebarikiwa, Hana ambaye anasikia kilio cha mtoto kwa nyumba, Hana ambaye ananunua pampers, Hana ambaye sasa ananyonyesha, Hana ambaye pia ananunua chakula cha mtoto, Hana ambaye pia anachemsha maji ya kuosha mtoto, Hana ambaye ananunua sabuni ya kuosha mtoto, Hana ambaye ananunua baby shower ama baby shower na kila kitu. Bwana asifiwe. Sio Hana ambaye alikuwa anatamani. Kuna mama mmoja tasa siku moja alisema jambo, alipata mama mtoto ameharibu vitambaa zake, amemwagia, alikuwa amemwagia chakula mrenda. Ngoja. Akaanza kuchapa mtoto. Mama tasa ndio kwamba mimi wanatamani wachana mrenda ni chakula. Natamani niingie kwangu nipate tu nini, shonde. Nione ni mtoto amekuja akapaka. Nipate tu hata yeye ameenda akachukua tu uchafu ile matope ya nje, amekuja amemwaga, lakini sijaiona. Wewe waka amemwaga chakula mrenda unamchapa hivi, unamchapa anafura mwili hivi. Mimi huwa naomba nipate tu hata ile uchafu choo kwa hiyo kitambaa. Bwana asifiwe. Huyo mama akawa amekuja kwa akaanza kutubu na kuomba. So nataka tuongelee Hana ambaye amebarikiwa. Sasa sio tasa. Tunaambiwa kwamba train up well. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26, Hana anasema alipomleta mtoto wake mbele, anasema anamkumbusha Mungu yale ambaye alikuwa anaomba mwaka uliopita. Bwana asifiwe. Anamkumbusha, anamwambia, Oh Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood by you here praying to the Lord. Bwana asifiwe. Anakumbusha Eli ya kwamba mkubwa wangu, ni mimi yule mama niliyekuwa mwaka uliopita mwezi wa 8 mwaka uliopita tarehe 8 nikimulilia Mungu ukidhani ya kwamba nimelewa, nikimulilia Mungu ukidhani ya kwamba nimechakaa, niko na kichaka. Ni mimi huyo. Bwana asifiwe. I am the one who has come again. Yule nilikuwa ninaomba, sasa nimekuja. By that time nilikuwa tasa, leo nimekuja nikiwa na mtoto. Bwana asifiwe. Train up well. How many times have you remembered or reminded God about something that you prayed for hata mwaka miaka iliyopita na Mungu akakubariki? Sijui ni vitu ngapi ambavyo umekumbuka kuambia Mungu asante mwaka uliopita. Wakati kama huu Mungu nilikuomba na leo utaniambia sijapata gari. Nilikuwa naombea gari sijapata. Utaniambia nilikuwa naombea nyumba sijapata. Utaniambia nilikuwa naombea sijui nani sijapata. Bwana asifiwe. Nikawa ninajiuliza maswali. Kuna vitu mingi ambavyo Mungu amekubariki navyo katika maisha yako ambavyo unahitaji kila wakati. Ikifika hiyo wakati ambapo Mungu alikubariki navyo, ni vyema ukaweze kukumbuka. Bwana asifiwe. Katika ndoa kuna ile wanaita nini? Anniversary. Hallelujah. Do you know what anniversary is? Leo tunaongelea kuhusu familia. Nani akipata usiku kwamba nikusomeza kwamba hata usiku kwamba ulioa tarehe ngapi mwezi gani, utasomeza kwamba ninakumbuka ni kana kwamba imefanyika jana.
Haleluya. Si nimeuliza swali. Nani anakumbuka tarehe yenye alioa ama alioleka? Nani anaweza kumbuka? Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine ilipita hivyo. You know me, I'm very funny pastor. Mimi kuna vitu zingine kwa maisha yangu sisahau. I don't know why. Haleluya. Kuna vitu zingine I cannot. Na imenisaidia kabisa. Nikipeleka mama kwenda kuzaa Isaya, nilifika hivi nikapata nurses hapo kwa hospitali hapo, wakaanza kuniuliza watu wengine wako mbele. So anatuuliza nina wa kwanza tarehe pamoja na masaa na siku, it was on a Friday. Wa pili tarehe, siku na masaa, ilikuwa na Friday na Saturday. Na wewe kama umeshaandika mikono, hapana, ni wangu ninajua. Bwana asifiwe. Hata tarehe masaa huwezi nidanganya kuhusu mtoto wangu. I know alizaliwa wapi na wakati gani na ilikuwa saa ngapi na ilikuwa lini na nini ilitokea akizaliwa. I know. Wakati ambapo ulizaa, for example nitumie sasa, nimesahau mke wako jina, nikumbushe ndugu yangu. Very good. Wakati Esther alijifungua mtoto, kulikuwa matatizo mara nini, mara uchungu ya kawaida, mara mambo fulani. Sasa ikafika ikafanya nini? Ikaisha. Akaweza kumwona mtoto wake, akasikia kilio cha mtoto wake. Bwana asifiwe. Wamama anasikia kwamba hiyo uchungu ukisikia tu sauti ya mtoto wako uchungu inaisha, unaanza kusikia kuni katabasamu. Haleluya, ni ukweli. Ile ulikuwa unalia yote yote yote, ukitusi baba yake na kusema yote, unaanza kutupa kama hujamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutusi. Yaani kafuraha kingine kanafanya nini? Kanakuja. Baada ya hapo, do you still remember yule ambaye ulikuwa unaomba wakati ambapo ulikuwa na uchungu, ama unasahau ya kwamba hiyo imepita na imeenda? Wakati ambapo ulikuwa sasa unaingia kwa hiyo hali, ukimlilia Mungu ninakuomba, ukiomba ya kwamba Mungu nibariki, Mungu nisaidie nitoke kwa haya. Baada ya hapo, what comes in? Hiyo ninataka nielewe kwamba train up well. Bwana Yesu asifiwe. Many a times watu wamesahau Mungu baada ya kubarikiwa. Baada ya kubarikiwa, pap, anasema kwamba kulikuwa na some forces ambazo za Mungu zilimsaidia akafika mahali pale. Anaanza kuwa kana kwamba fisi aliyedharau baada ya Mungu kumpatia ndama, akaanza kusema ya kwamba ni mimi, hii ndama ni ya fulani. Baadaye akajipata ndama imekata kamba na imeenda, akabaki hivyo. Ni wamama wangapi wakati ambapo ulijifungua wako? Siongelei Esther, naangalia sisi wote. Labda waliingia wakiwa kama wewe, lakini walitoka bila. As we talk, my niece, very close niece, mtoto wa sister yangu, baada ya kukohospitali Kocholia, aliingia on Wednesday operation, yeye mwenyewe akaponea hivi, mtoto alienda. Bwana asifiwe. The same same hospital, kuna yule ameingia na akazaa vizuri. Haleluya. The same same hospital, kuna yule aliingia na akapatiwa kama yeye na bado ako wazima na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeingia umezaa vizuri, umetoka vizuri. Ninaongelea kuhusu baraka ambazo Mungu ametupatia ambazo tumesahau. Ni mara ngapi umekumbuka hiyo siku ulipata mme, ukapata mke, ukaambia Mungu thank you for that particular time. Kuna wengi hiyo siku walipata kuoleka au kuoana na hawako pamoja kama mimi. Kuna wengi walitamani kuoleka hiyo siku lakini hawako pamoja kama mimi. Bwana asifiwe. Ile siku Mungu alibariki na mtoto wako. Tumeambiwa na mwalimu ya kwamba kila mtu huona mtoto wake as the best, and that's the truth. Hallelujah. And that's why ukitusi mtoto wa mtu mwambie kwamba kichwa hii mama yake anaweza kumaliza.
Kwake ni mtoto. Niliwaambia hadithi ambayo niliona kwa YouTube iko Uganda, mtoto ambaye anakaa kana kwamba sura na tabia ni kama samaki. Watu wakimuona wanamuita mangi. Mama mtoto hataki kuishi na watu kama kawaida, anatorokea kwa msitu ndio anataka kuishi huko. Mama yake mshosho every time anafuata mtoto wake mpaka penye na mtoto anakimbia, mama achoki. Anaambia watu sikuwahi zaa mangi, nilizaa mtoto kweli. Ukimuona mama anaenda kwa kichaka, anaita mtoto wako, maana huko ndio mtoto wako comfortable. Anampelekea chakula huko, anampembeleza, arudi nyumbani, anakataa. Mtoto akienda kwa kichaka, mama anaenda kwa kichaka kwa sababu ya mtoto wake, lakini watu wanaona kwamba ni mangi. Bwana asifiwe. Train up well. Baada ya kubarikiwa, do you take some time to thank God because the giver has given you? Nyinyi ambao mmezaa, ni mara ngapi umekumbuka kuambia Mungu asante kwa watoto wako? Hata ukitaja majina ya watoto wako, mpendwa, ni vyema ukienda kuomba kumbuka watoto wako, hata utaje na siku alizaliwa. Kumbusha Mungu, God, siku kama ya leo, you are blessing me with this son by the name so and so. You are blessing me with a daughter with the name so and so. And God, I thank you because of the father you brought him. Bwana asifiwe. Na ndio maana msomi alitaka kukusaidia akaweka kitu kinaitwa nini? Birthday party. Akukumbushe wewe. Bwana asifiwe. Saa zingine hata kama hauna pesa chochote, ambia Mungu, kama hauna chochote kukupatia, ambia tu Mungu asante, siku kama ya leo you blessed me, I became a mother to somebody. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi umekumbuka kushukuru Mungu kwa sababu ya huyo mume ambaye Mungu alikupatia, kushukuru kwa sababu ya huyo mke ambaye Mungu alikupatia? Ikifika hiyo siku, Bwana asifiwe, siwezi sahau. Kama kusahau hiyo unaweza sahau kweli. Ambia tu Mungu thank you because such like a day I became a husband. It becomes something good. Si ni kitu muhimu kabisa. Bwana asifiwe. I became a wife. Somebody's I belonged. Wewe unachukua tu msaha. I became a mother. Hata mimi nilikuwa nasikia, nikaanza kusikia kilio cha mtoto, nikaanza kusikia harufu ya makonyo mkojo kwa nyumba yangu, yaani furaha. Mama ni kusikia huyo mtoto akilia. Wacha nikwambie. Na ndio maana Mungu aliweka kakitoka tu ndani ya tumbo tu nye nye, asipolia madaktari wanakashika, wanataka alie. Imagine kilio ni kibaya, lakini madaktari anataka alie, mama asikie. Asipolia, amelia kweli, amelia. Daktari wanasaidia mama apate amani, wanachapa. Mshaona ikifanyika? Bwana asifiwe. Najua wazee wanajifanyanga wangwana sana, ikifika wakati mwingine kwa opposite wangwana kama ni saa zingine ingie kwa ndani uone the process vile mtoto anatengenezwa. Bwana asifiwe. Huyu ambaye unapenda ni wako, huyu mtoto wako atanunulia gari. Saa zingine ingia ndani uone the process what happens. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni furaha ambayo inakuja. So baada ya hiyo furaha, do you still feel like you can thank whoever gave you? Ama unaona sasa tumemalizana tena, tungoje wakati mwingine, wakati nitakuwa tena na mimba nikumbuke kumuomba tena. Hana anasema alijileta na akakumbusha nani? Eli, mimi ndiye yule mama aliyekuwa na majonzi mengi, niliyekuwa na uchungu ndani yangu, nilipokuwa ninaomba. Saa hizi nimekuja kueleza kwamba Mungu niliyekuwa naomba amenibariki. Bwana asifiwe. Giving a testimony before people of the what the Lord has done to you. Wengine Mungu akiwabariki inakuwa sasa ni hivyo, ameenda. Hauwezi kusikia ameshuhudia, huwezi kusikia ameambia watu, anaona kana kwamba ni ujuzi wake na maringo yake ilimpatia hizo baraka. Ni vyema kuambia watu ya kwamba Mungu ametubariki, ya kwamba Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Ishaanza kwamba for the child I pray, kwa sababu huyu mtoto niliomba. Hallelujah. We all pray for God's blessings. True or false? So naomba Mungu atubariki.
Na mtoto ni kitu kimoja ambacho muhimu kabisa ambacho kila mama hufurahia apate mtoto. Kila mama hufurahia akaweze kupata kwamba hata na yeye akaweze kunyonyesha. Hiyo ndio furaha ya mama. Bwana asifiwe. Mtu aliimba akasema, mtoto sikuomba utaomba mtu. Iko koti yangu naweza omba. Inaweza kuomba unipatie nivae niende kwa kina bibi. Unajua wewe kwa ndani bila koti. Lakini siwezi chukua mtoto mwenyewe, nichukue wa Helen niseme kwamba sasa nimekuja kwa watu, huyu mtoto nilizaa na Evelyn na ndio huyu, wananiambia uongo, hii si sura si yetu. Bwana asifiwe. Watanikataza. Haleluya. Na wanajua, na ndio maana mtoto akizaliwa mama anabeba kwa Mungu anapeleka wapi? Kwao. Watu wa kwao waone mtoto ambaye alizaa na nani? Kule alioleka. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. So ni furaha ya kila mama kuweza kubarikiwa. Akasema ya kwamba I prayed and God answered. Niliomba na Mungu akanibariki. Na leo nimekuja mbele ya kila mtu kutangaza ya kwamba God answered my prayer. I don't know if there is any prayer today, 8th of August 2021, if there is any prayer that God has answered you since the year began. Leave alone last year. Wachana 2020. Is there anything ambacho uliomba mwaka huu na Mungu amekubariki akakupa kubariki, ama maombi yako yote bado iko tu question mark? Bwana asifiwe. Haleluya. Najua kunyamaza kwenu kunaniambia kwamba ni mko hiyo hiyo tabia, yaani hamjaambia Mungu asante kwa ile amewatendea. Kuna chochote ambacho Mungu amekutendea tangu mwaka huu uanze na umekumbuka ukamwambia Mungu asante kwa sababu ya hiyo jambo? Bwana asifiwe. Hana alisema huyu mtoto nimebeba, the child you see, niliomba, I pray. Bwana asifiwe. And the Lord has given me my petition that I asked of him. Therefore, anasema sasa mwishowe, kwa hivyo ninasema nini? I have also dedicated him to the Lord. As long as he lives, he will be dedicated to the Lord forever and ever. Kwa sababu niliomba na Mungu akasikia, Mungu akanipa, hata nami namweka mbele ya Mungu ya kwamba as long as ataishi, ataishi akimhudumia nani? Mungu milele na milele. Bwana asifiwe. Ni nini cha Mungu amekubariki nacho ambacho hata hauna shukurani ndani ya moyo wako? Hauna shukurani ndani ya moyo wako, ndani ya nyumba yako. Wewe umekuwa tu madharau, unaona kana kwamba ni kawaida. Mungu amekupa uzima, amekupa uhai, unaona ni kawaida. Watu wanaangamia, wanakufa, unaona hii ni shauri yao, kwako hiyo ni kawaida, yaani unaendelea kuishi. Mungu amekupa mume, unaona ni kawaida. Matusi kwake, madharau kwake, kwa maana ni kawaida. Mungu amekupatia mke, unaona ni kawaida. Watu wanaachana, nyinyi mko pamoja, unaona ni kawaida. Hakuna siku, hakuna nafasi utaambia Mungu asante kwa sababu ya fulani walifanya akawa mke wangu. Imekuwa kawaida. Bwana asifiwe. Ulipokuwa unatafuta, ulikuwa unaomba. Ndio tunaomba tukitafuta. Ninajua nikikuuliza utaniambia kitafuta mama ulikuwa unataka shape fulani, mtu fulani, sura fulani, kitu fulani. Ukweli, Bwana asifiwe. Na akakuletea hivyo hivyo hivyo, Mungu naye akujibu. Kuna siku niliwaambia ile ya kawaida, ile ya kitambo, na kweli leo itesiena hiyo, achana nayo siku ya kuangalia leo. Sasa kuomba, tulikuwa tunaomba, unaomba Mungu akupatie. Bwana asifiwe. Ninaona mama yako Helen akiomba, I just want somebody tall. Nataka tu mtu ambaye si mpole sana, mtu mpole kwa nyumba siwezi taka. Mungu nipatie mtu mrefu na mtu ambaye anaongea, mimi nafurahi. Na Mungu akampatia Bramwell mrefu, maneno mengi. Bwana asifiwe. Baada ya kupewa huyo mtoto maneno mengi, do you ever tell God thank you for the guy you gave me?
Unaonaga wale wafupi wapole, unaona kwamba afadhali hao watu wapole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubariki, amekupatia kazi. Train up well. Amekupa kazi, kazi sasa umekuwa na kikwazo. Tumeambiwa asubuhi that we need to grow under spiritual fathers. And God gave me this revelation at that time. We are spiritual fathers to our own selves. We are our spiritual father to our own wives. We are our spiritual father to our own husbands. We are our spiritual father to our own children. We are spiritual father to our own businesses. We are our spiritual father to our own places of work. Kila ambacho unaongea kuhusu watoto wako, hata pastor kuja ongea namna gani, kama umeshaona kondoo. Bwana asifiwe. Wewe uliyeenda Pumwani ukamzaa, unaona ulitoka kwa nini? Kondoo. Daktari walikunyang'anya mtoto wakakupatia nini? Kondoo. Sasa unatuletea sisi hapa tuanze kuomba, tunabariki mtoto, nabariki mtoto, lakini wewe ndani yako unaona nini? Kondoo. Sisi tunaombea mtoto, wewe ulizaa kondoo. Wewe ukishaona ya kwamba ni ng'ombe, hata tuombe aje, wewe ndani yako unajua kwamba nini? Hii ni ng'ombe. Bwana asifiwe. Tusiwe kama yule ambaye aliweka mtandao, nikamuuliza ulimaanisha nini? Sijui alikuwa amechoka kama nini, ni mwanaume. Akaandika. Nani tu alikaa akaamua kusema kwamba wasichana wao wanabadilishwa na ng'ombe. Ati ng'ombe zinaenda kwa kina msichana na msichana anaenda kwetu. Nini, nani alisema hivyo? Sio ni matusi mama. Huyo mtu nilimwambia kama huyo ni matusi, nini wewe kusumbua? Ati yani ng'ombe zilienda kwa fulani. Sasa anakaa ati anakuja akikaa ukisema aje? Unaona ile ng'ombe ilienda kwetu ni mzuri, ni mzuri. Alikuwa ameandika inatoa maziwa vizuri na hata ikongewe mamangu mateka akikamua. Heri ningebaki na hiyo ng'ombe. Heri ningebaki na ng'ombe yangu nikamweka maziwa ziligonge mateke kuliko ile ambayo ilikuja huko. Bwana asifiwe. Huyo ni mwanaume anasema, heri ng'ombe yangu mnasema unakunywa maziwa ya wagonge mateke kuliko, unamaanisha nini? Mimi nasema heri hiyo ng'ombe. Bwana asifiwe. Sasa mtu akifika kiwango kama hicho, anaona anaishi na nani kwa nyumba? Ng'ombe ambayo inatoka mateke, ambaye haitoi maziwa. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kuwa unaongea kwamba naombea ndoa ya fulani, nabariki ndoa ya fulani, lakini mzee anaona anaishi na ng'ombe. Mama anaona anaishi na nini? Sijui ni punda ama ni nini. Bwana asifiwe. How do you see what God has blessed in your hands? How do you take the blessing that the Lord has given you? Unachukulia aje baraka ambazo Mungu amekupatia? Baada ya kubariki mtoto kama huyo, kwa njia gani unamchukua Mungu? Neema ambayo Mungu alikuwa anakupatia mtoto, bado unashikilia kwamba Mungu anatenda, ama hiyo neema iliisha? Sasa unaona kwamba ni kwa nguvu zangu, ni kwa kula vizuri, na ni kuvaa mzuri, ama ni mume wangu, hiyo siku alipeleka out. Bwana asifiwe.